Ndugu wanahabari, kampeni hii inalenga kutoa chanjo kwa jumla ya watoto 200,967 katika mkoa wetu wa Pwani. Aidha, watoto wote wa chini ya miaka 5 watapata chanjo hii bila kujali kama walishapata chanjo hii katika ratiba zao za kawaida za chanjo wakati wanazaliwa, kwa sababu unafahamu wengine walikuwa wakipata chanjo, lakini kwa sababu sasa tumekuwa na mlipuko, tunasema imeonekana ni busara wote wakapata chanjo upya, kwa sababu kwa kufanya hivyo hakuna madhara isipokuwa kutaendelea kutuweka salama zaidi. Wazazi wenye watoto ambao hawajapata chanjo kabisa na ambao hawakukamilisha ratiba ya chanjo wanasisitizwa kuwepo nyumbani kwa tarehe hizo. Na endapo tarehe za kampeni zitapita pasipo kufanikiwa kufikiwa na huduma hii, basi wanaombwa wafike kwenye vituo vya kutolea huduma za afya vilivyo karibu ili kupata chanjo hii. Ugonjwa huu ni ugonjwa hatari na ni muhimu tukashiriki kuhakikisha watoto wetu wanapata chanjo hii, na hii inafanyika kwa mapenzi makubwa ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuwapenda wananchi wake. Madhara haya ya kutopata chanjo, mtoto akipata changamoto hii, kwanza tunaharibu kesho yake. Pili, anakuwa ni changamoto kwa familia yenyewe kwa sababu anakuwa anaishi na ulemavu miaka yote ambao hautakuwa na tiba. Nichukue rai kuwaomba wazazi wote, viongozi wa dini, viongozi wa kimila, viongozi wa chama, vyama vyote vya siasa na watendaji wa serikali, tuhakikishe tunawaelimisha wananchi na kuwahimiza kuja kupata chanjo hii kwa sababu haina madhara isipokuwa ina manufaa makubwa kwa ajili ya mustakabali wa watoto wetu.